Kamati ya Bunge la Kitaifa ya Michezo na Utamaduni ikiongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Daniel Wanyama imekutana na viongozi kutoka mashirika ya Chama cha Kimiliki ya Muziki Kenya MCSK, Chama cha Wachapishaji Muziki wa Kenya Mpake, Bodi ya Hatimiliki KECOBO, Jumuiya ya Haki za Utendaji Kazi PRISK pamoja na shirika la utangazaji la Royal Media, wakitetea masuala yanayokumba sekta ya ubunifu na wanamuziki, huku lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wanamuziki hawakandamizwi tena na wanapata haki zao za ubunifu kikamilifu.
Tulikuwa hapa kushughulikia mambo ya talanta kwa ajili ya waigizaji na pia wanamuziki, kwamba vitengo ambazo zinasimamia hiyo sehemu zimenyanyaza sana wanamuziki, na kwa hivyo sisi kama kamati ambayo tunasimamia michezo na pia miigizo katika bunge tumekuja hapa kuambia kwamba siku za kunyanyaza wanamuziki na waigizaji zimekwisha. Kwa hivyo zile hela ambazo zinatakana kupewa wanamuziki wetu na waigizaji wetu lazima wapewe, na ndiyo sababu tumekuja hapa kukuwa na kikao na wale wasimamizi wao kuwaambia kwamba mara hii haitawezekana muigizaji ama mwanamuziki kunyanyaswa. Ile pesa ambayo anatakana kulipwa ni lazima alipwe.
Saa hizi tunaelekea hata kuunda ama tumeanza safari ya kuunda one CMO ili tupunguze cost of administration, ndio pesa mingi ambazo zinaokotwa na CMOs ziende kwa wanamuziki. Kwa hivyo yangu ni kusema kwa mheshimiwa, asanti na kamati yako, kwa maana mambo haya tumekuwa tukiyashughulikia kwa muda wa miaka 7. Saa hizi kwa muda wa miezi 2 tumepata mwelekeo, tuko na leseni, tunakuja pamoja.
Tunasema tumeona kwamba the three CMOs, they've actually been brought on the same table, wanafuatilia kuhakikisha kwamba wasanii wanapata royalties zao, na umesikia vile tumeambiwa kutakuwa na accountability na transparency, utakuwa unapata your analytics na maisha itakuwa tofauti.
Help you even collect.
Aidha, Daniel Wanyama amesisitiza kuwa serikali itahakikisha shirika la Royal Media limewalipa wanamuziki kima cha shilingi milioni 67 licha ya shirika hilo la utangazaji kuondoa kesi iliyowasilishwa mahakamani, pesa ambazo zingewafaidi na kuwafaa wanamuziki.
Na haswa wale ambao walikuwa wameenda kutoa kesi kotini, watu wa Royal Media Services labda walifanya ukarabati na hao wangwana madirectors ambao walienda kutoa hiyo kesi kotini, wajue chuma chao kiko motoni. Hizo hela lazima walipe, kwa sababu wanamuziki na waigizaji wanahitaji hizo hela, na kwa hivyo hatutakuwa na lingine bali hiyo pesa walipe, na hakuna jambo lingine ambalo tunaweza kubali lifanyike.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Edwin Mwandau.